Nimepewa maneno mazito na wahenga, sina budi kuyafikisha kwenye kizazi hiki cha Gen Z na Gen Alpha. Hehe. Nimepewa muhuri wa moto kugonga saini isiyofutika kuhusu kiungo aliyewahi kufanya utumishi uliotukuka pale Anfield. Naam, ni pale kwa majogoo wa Liverpool. Kaa kitako ni kukumbushe kuhusu Xabi Alonso Olano, kiungo mwenye roho ya kikatili, adui wa nyavu. Kama ningekuwa Harmonize ningefanya kolabo kali na Rude Boy. Wimbo wangu ningeuita Best Couple. Ningemalizia kwa kuandika vesi isemayo, nampenda tena na mheshimu, mkata shombo kipenda mwite ndimu. Naam, nimevutiwa nikukumbushe kidogo kuhusiana na mkata shombo aliyependwa na kuitwa ndimu na mashabiki wa Liverpool pale Anfield. Nimependa kuyazungumza mengi mazuri kuhusu Xabi Alonso Olano, mwamba mwenye sura ya upole, haiba upambanaji, aliyeibariki kapo yake pale Anfield, pembeni yake akisaidiana na Steven Gerrard. Kwa kweli ilikuwa ni best couple. Nyakati zinaenda kasi sana ise. Xabi Alonso Olano aliyezaliwa jimbo la Guipúzcoa pale Hispania mwishoni mwa Novemba ya 25, 1981. Safari yake ilianzia nyumbani hapo hapo jimboni kwao kwenye timu ya Real Sociedad miaka hiyo ya 2000, lakini kazi yake iliyotukuka ikaelekea pale Liverpool baada ya kuonyesha mpango na mkakati mzuri akiwa kiwanjani, akaamua kuridhisha mioyo ya mabosi wa Liverpool katika mnamo Agasti 2004 kwa dau la euro milioni 10.5 Liverpool akamvuta Xabi Alonso Olano pale Anfield. Alipotua tu akatua na baraka zake baada ya kutua na kuchukua taji la UEFA Champions League. Ama kweli baraka zinamfuata mwenye baraka. Kama ukinivuta chini na kuniuliza kuhusu wachezaji bora wa kabumbu wa muda wote duniani, sitasahau jina la Pele pamoja na Maradona kwenye vizazi vyao. Lakini ukiniuliza mchezaji bora wa basket wa muda wote duniani, sitalisahau jina la Michael Jordan na Kobe Bryant. Lakini ukinivuta vizuri na kuniuliza tena kuhusiana na mchezaji bora wa muda wote kwenye masuala ya masumbwi ama wengine wakiita vitasa, jina la Muhammad Ali na Tyson Mikae, mimi siwezi nikalisahau. Lakini ukinivuta shati vizuri na kuniuliza kwenye upande wa tennis, ningekutajia Roger Federer na Rafael Nadal. Lakini ukinikalisha kitako na kuniuliza kuhusiana na kiungo bora aliyewahi kufanya vizuri duniani, jina la Xabi Alonso Olano sitalisahau. Alonso alikuwa si mchezaji tu wa Liverpool, bali alikuwa shabiki wa Liverpool pia. Kazi yake iliyotukuka pale uwanjani ilimfanya aimbwe zaidi pale Anfield. Pasi zake zenye ncha mithili ya wembe mkali zilimfikia kwa uzuri Fernando Torres, lakini pasi zake za upendo na harufu ya marashi mazuri mithili ya marashi ya karafuu zilimfikia Steven Gerrard. Lakini umaridadi wa Xabi Alonso uwanjani ulifanya kazi ya kocha Rafa Benitez kuonekana ni rahisi mno. Miguso yake na miguu ya dhahabu, vijana wa sasa wangemuita mkata umeme. Matumizi mazuri ya mguu yani footwork zilimfanya kusujudiwa pale Anfield. Moja ya kauli ya Xabi Alonso aliyowahi kuizungumza akiwa Liverpool, alisema, kabla sijazikwa, pitisheni jeneza langu pale Anfield. Ni maneno mazito lakini yana maana kubwa. Lakini Muhenga ananikumbusha kuwa baada ya utumishi wake uliotukuka, Xabi Alonso akiwa na uzi wa Liverpool aliamua kurejea zake Hispania kucheza pale Real Madrid. Lakini alipomaliza utumishi wake pale Real Madrid aliungana na miamba ya Ujerumani Bayern Munich. Lakini Muhenga akanikazia kuwa baada ya utumishi wake kutukuka katika mikono salama aliyowahi kucheza akiwa Liverpool, Real Madrid hata Bayern Munich, Xabi Alonso aliamua kutundika daruga. Baada ya kustafu soka la ushindani, Xabi Alonso akaamua kuchukua nafasi ya ukocha na alianzia majukumu yake pale Bayer Leverkusen. Unaikumbuka Bayer Leverkusen ila unbeaten na kutoa ubingwa wa Bundesliga. Usisahau kumtaja Xabi Alonso Olano. Kwa sasa yuko zake pale Santiago Bernabeu akiamini kuwa sadaka bora haianzii nje lakini huanzia nyumbani. Lakini ningepewa nafasi na Muhenga kuzungumza kimombo ama kuzungumza kisonjo, ningesema kuwa the charity begin at home, nikimaanisha kuwa sadaka huanzia nyumbani ama ibada njema huanzia nyumbani. Muhenga anao mengi ya kuniambia, lakini ananiambia kalamu yake kwa sasa inataka kuweka utuo, akiniambia kuwa kama nina mengine ya kumuuliza kuhusu Xabi Alonso nimtafuta anipe muda wa ziada zaidi.
Na mimi bila mawaa wala kumbishia mhenga naweka nukta kuhusu Xabi Alonso Olano. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa kwako nami Chazi Fabian. Tufuatilie Peak Media TZ kwa makala na habari nyingine za kimichezo kemkem.